Eh.
Anabana maziwa yake asionekane kama nini, ana mtoto.
Amen.
Sasa hivi tu mwendo wa kubaluza, tunabaluza na maziwa yetu.
Eh.
Na hata ukinikuta wapi, unikute wapi, yani kokote kama nikute, mimi sikunikuta kwanza nimevasidilia.
Eh.
Najulikana kama mimi kwa ninafanyaje swali.
Tu ipendwa kabisa wewe ambao hujasubscribe, kumbuka kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha utabonyeza alama kengele kupata notification soon habari zetu zitakapokuwa hewani. Unayemwona mbele yako ni mwanadada ambaye yeye yupo vizuri na kuna ugomvi mkubwa ambao unaendelea yeye kati na wakeweza, yani wale yeye ni singomaza, huyu ndio singomaza, mtetezi wa masingomaza huyu hapa, anawachamba vile vitoto vya 2000 visumbufu ambavyo vinabeba waume zao, mwisho wa siku wanatelekeza na watoto. Dada, habari yako? Uko poa?
Niko poa.
Mbona umepoa sana, shida nini?
Ah, kata sijapoa.
Ehe, hapo sawa, hapo sasa ndo wewe mwenyewe sasa.
Niambie.
Safi, inakuwaje kuwaje kwanza? Hebu tuambie inakuwaje kuwaje, mnaendeleaje kwanza na ugomvi wenu?
Ugomvi upo lele lele, ugomvi upo moto moto.
Mm.
Eti oh, mtoto mdogo una watoto wawili. Jamani, dunia sasa hivi ya kushangaa mtoto.
Ah, mm.
Karne sasa hivi watu tunavyotafuta watoto, watu wanalinga na watoto zao.
Mm. Mm.
Wakukaa wetu kukaa sema tuna watoto wawili. Eh? Mimi na watoto wawili. Unaona ziwa hili?
Mm.
Ziwa limenishuka na silivalia hata sililia.
Mm. Mm.
Na vidume vyangu viwili natamba navyo mjini hapa. Mtoto wake sasa hivi kutamba na mtoto wako, kutamba na watoto wako. Sio unapendeza TikTok, unanawiri maklabu, watoto wako huko wanapata shida kabisa, wamewatoboka matakoni.
Mm. Mm.
Mtoto wake sasa hivi unatakiwa ulinge na mwanao.
Kabisa.
Sio, unanielewa?
Eh.
Zamani mtu kwa msichana mdogo ukionekana una mtoto, kitu cha ajabu, watu wanastuka.
Mm. Mm.
Sio, unanielewa?
Ndio.
Mwanzo tu wanachukua visidilia, mtu kazaa kashazalishwa mapema.
Mm.
Asa anaficha kama yeye kafanyaje? Kazalishwa.
Kadhalika eh.
Utakuta visidilia mpa anabana maziwa yake asionekane kama nini?
Mm.
Ana mtoto.
Amen.
Sasa hivi tu mwendo wa kubaluza, tunabaluza na maziwa yetu.
Eh.
Iliziwa saa 7 ili sio saa 7 ili.
Mm. Mm.
Iliziwa sio saa 8, sio saa 12, sio saa masaa gani? Sili sasa hivi mwanamke mimi sivai sidilia.
Kwa hiyo ziwa umeliachia kama kawaida. Mm.
Mimi na watoto wangu nabaluza na maziwa yangu yamelala. Iliziwa saa 7 ili sio saa 7 ili.
Mm. Mm.
Iliziwa sio saa 8, sio saa 12, sio saa masaa gani? Silielewi.
Mm.
Mimi nalinga na watoto wangu. Na mimi mwenzako nahangaika kwa sababu ya watoto wangu.
Ndio.
Mimi unikuta tu na posti maklabu, mavyumba ya watu ya sio ya kwangu, si unalinga na vitu vya uongo, afu watoto wangu wakalala njaa.
Mm. Mm. Mm.
Iko kitu hakiwezekani. Mwenzako unahangaika na baruza na watoto wangu. Nikipata unga robo nakula na watoto wangu. Chips yai basi nimekula na watoto wangu.
Kwa hiyo wewe ni single mother ambaye watoto unawalea wewe mwenyewe bila shida.
Mimi watoto wangu nawalea mimi mwenyewe.
Mm.
Na sasa hivi kila mwanamke sasa hivi analinga na watoto wake. Ukimwona mwanamke alingi na mtoto basi sio mwanamke chizi. Sasa hivi wanawake wote wanalinga na watoto. Sio kama klani za enzi za ukoloni, mtu ukisikia mtu ana mtoto basi anaweza asiolewe huyo mtu, asipate hata mchumba.
Mm. Mm. Mm.
Sasa hivi wanaume wenyewe sasa hivi wanataka wabaluze na watu wenye watoto, kwa sababu watu wenye watoto ndio wana akili.
Ah.
Anajua huyu mwanamke nikimwachia buku anaweza akanichanganua. Mwanamke asiyokuwa na mtoto anaweza kumwachia buku akakubali.
Hawezi akakubali.
Na ndio maana hivi wa vijana ume hivi vidogodogo hivi handsome boy hivi vikakafani vinakufanya kazi fulani.
Vina bichi fulani hivi.
Unajua hapo asilimia kubwa wanaume utakuta mwanaume sikio jamaa hata usikimbilie kuzaa na mabosi.
Mm. Mm.
Sijui akijua akizaa na bosi ndo atahudumiwa mtoto sijui nini.
Ndio.
A zaa na mabodaboda, wauza mkaa huko, wakina nani hawa wakaka magangster sijui niseme kwa kile.
Mm. Mm.
Ndo wanahudumia watoto vizuri kwa wakati, kwa sababu wanakuwa wana uchungu na watoto zao.
Lakini hivi vibisho.
Sina hivyo vibishombo vinajua kuhudumia watoto zao vizuri. Nafikiri ukishazaa na mbaba mama wa mtu kwa mtu na mke wako, unajua ufikiri utapata huduma kwa wakati.
Eh.
Lazima atajua leo si inakuwa huduma hazipo zile zinavyotakiwa.
Ah.
Kwa hiyo naona mimi kama chizi na watoto. Mimi nalinga na watoto wangu. Nadondoka na watoto wangu.
Kwa hiyo wanadai ni mtoto mdogo, kwani wewe wa 2000, wa 2000 na ngapi?
Kamili, mimi 2000 kamili ila watoto wawili, ni 2000 na watoto wawili.
Kwa hiyo mtoto wa 2000 na bado unalinga.
Na bado ninalinga.
Eh.
Na hata ukinikuta wapi, unikute wapi, yani kokote kama nikute, mimi sikunikuta kwanza nimevasidilia.
Eh.
Najulikana kama mimi kwa ninafanyaje, swali limebaluza na watoto wangu wawili.
Eh, ziwa lipo fresh tu lakini.
Aliko fresh, usinizungishe ukaonekana ziwa lipo fresh. Mimi ziwa langu zimelala.
Ah, zimelala.
Sababu si nimenyonyesha?
Ndio.
Ila kidogo dogo changu mimi kizaa nacho ndio hivyo kama nilivyokuambia akili nini? Hakuna.
Mm.
Ila kaka sasa hivi kila mkaka anadondoka na mtoto wake. Wakaka kwa mjini sasa hivi anadondoka na mtoto wao.
Ndio.
Mkaka utakuta anabeba matofali huko, anaendesha mabodaboda, anapata maajali huko anadondoka. Ila ukuti mtoto wake anavaa kaptula chanika. Ukuti mtoto wake sijui akakaa na njaa. Atakachokula sasa hivi asilimia kubwa mtoto anachukula na mwanae.
Ah. Kwa hiyo unakuta bado lakini ziwa lako linaonekana bado linavutia. Kwani lina shida wewe?
Hata alivutii, usifanye kavutia toka na kama ninavutia liziwa halivutii kusema ukweli. Ila mimi mwenyewe tu jinsi ninavyojikubali.
Bali ya ndio.
Si unanielewa? Najikubali na ziwa langu basi.
Mm. Mm.
Na sasa hivi yani kwa shina dada mjini sasa hivi ukuti mdada sio kavaa misidilia. Aka sasa hivi hatuvai sidilia. Mtu anabaruza kwenye shule na kijora chake bila sidilia tunabaruza.
Mm.
Mimi zangalia hata Mwanza bila sidilia.
Kwa hiyo uvae tu sidilia basi au na kule chini pia uvae kidogo.
Ah, hiyo sasa pendekezo lako. Sasa hivi wako kwa tunajua watoto sasa hivi wanaanza kutaki kijola, mtu akikishusha tu hiki ndio kakishusha.
Mm. Mm.
Akifuna kijola mtu anaweza kukimbia.
Mm.
Sasa hivi kawaida. Mtu avae sidilia, mtu kila mtu na maisha yake.
Ah.
Ama sasa hivi mambo kufanya kufuatilia, sio kama zamani.
Kwanza sidilia inaleta joto.
Sidilia sasa hivi inatajwa mizo itakuja kuchubuka humu chini, hata mtu sasa hivi anabauza na bila sidilia. Utakuta mdada kapendeza na resi kichwani na kijola, hakina nini?
Mm.
Sidilia. Kawaida na utakuta zuio limelala na astuki. Unajua kabisa yule mama fulani, yule mama fulani. Sasa hivi watu tunaenda kulingana na mdundo. Kila mtu anatamba na mwanae. Wewe ulokaa mpaka leo umri unaenda hujazaa, unanicheka mimi ni mwenye watoto wawili. Nani katika mimi na nani mjinga? Yeye ndo mjinga. Mimi natamba na wanangu.
Yaani kitoto cha 2000 kina watoto wawili afu bado kinatamba mjini.
Vitoto vya 2000 kawaida kuzaa mapema. Sasa hivi vitoto vya sasa hivi tukuzaa mapema kawaida. Vitu vya 2000 sasa hivi tuna watoto.
Mm.
Tunadunda na watoto zetu.
Mm.
Tunabaruza nao.
Mm.
Tunanielewa. Ukimwona mwanamke kapendeza shughulini basi ujue kumuona kashakula kashashiba. Atembei peku. Mwanamke anafanya mambo yake.
Ndio.
Ehe.
Mm.
Hivyo.
Bwana unaambiwa hii ni hatari. Wewe ambaye hujasubscribe utakuwa unakosa vitu vingi sana. Unamwona ni binti wa 2000 anatetea kwamba yeye bado nyota yake inang'aa mjini. Sawa sawa.
Najivunia kuitwa mama. Mimi mama wa watoto.
Mm.
Na watoto wangu natamba nao, nadunda nao, nalinga nao.
Ndio. Ndio.
Mwanaume anihudumie, asinihudumie, mimi nadondoka na wanangu.
Lakini wewe si una kazi yako special labda hapa mjini?
Mjini kila yani mjini mtu hamna kazi special. Mjini kazi kazi.
Eh.
Sio kusema mimi na kazi special. Mimi kazi special sina.
Mm.
Ila mimi yani mimi nacheza kulingana na mdundo. Itakao kuja ndio hiyo hiyo nayoifanya.
Ya, kwa hiyo wewe kwamba kazi yoyote itakayokuja mbele yako unaifanya.
Kusema nina kazi special, mimi sina kazi special.
Mm.
Chochote nitakachokifanya mimi sawa, wanangu wale.
Kwa hiyo ukipata labda bwana mtu nini ana mtonyo leo twende unakubali.
Sasa hivi bwana mtu kana shasema bwana mtu, kwani dhambi kuchukua bwana mtu?
Eh?
Kawaida tu.
Lakini kuna watu wanaogopa.
Na wanaogopa ogope. Ndio maana nakwambia hakuna kazi special. Unaweza kwa mtu ana kazi ila wanaume pia anao.
Mm.
Sio kama sio anabauza na wiki na kibauza na kila mtu anafanya kitu anachofanya anachokiweza.
Ah.
Ndio maana kwamba ukiona kitu unachokiweza fanya. Ukiona wewe unataka kufanya kazi fanya. Utakuta mwanaume utakuta boda boda, leo utakuta na tofali, kesho utakuta na pamba makumbini. Yaani hana kazi maalum.
Ndio.
Kwa hamna kazi maalum sasa hivi.
Sawa sawa. Na labda unawaambiaje hawa mabinti ambao wanawaibia waume zenu?